Ndugu zangu wapendwa, leo tunapoadhimisha Dominika hii ya 19 ya mwaka C wa Kanisa, ujumbe ambao tunapewa na masomo yetu siku hii ya leo ni ujumbe mzito sana. Ni ujumbe ambao unagusa jambo muhimu sana au sehemu muhimu sana katika maisha yetu, na hii ni imani yetu. Na ninataka niweke ujumbe wa leo kwa namna ya swali kwamba imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Au imani yangu iko wapi? Ni kujiuliza swali hili. Kwa nini ni muhimu tujiulize swali hili kwamba imani yangu iko wapi au imani yako iko wapi? Ukisoma somo la pili la leo kutoka waraka kwa Waebrania, ile sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili na mstari ule wa 8 mpaka wa 19, mwandishi huyu anaanza kutueleza maana ya imani ni nini. Anasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Alafu ukienda mstari ule wa 6, anaeleza vigezo viwili vya imani inayompendeza Mungu, vigezo viwili. Anasema mstari wa 6 kwamba maana mtu amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo, na pili aamini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Maana yake ni kwamba imani inayompendeza Mungu ina vigezo vikubwa viwili au imegawanyika katika makundi mawili, na hivi vigezo hivi viwili lazima viwepo. Kwa hiyo mtu unaposema kwamba una imani, unaposema kwamba unamwamini Mungu, Mungu anaposikia unasema unamwamini, anachofanya anakwenda kuangalia hivi vigezo viwili kama vipo, vigezo hivi viwili vya imani. Na kigezo cha kwanza ni kigezo kwamba ni lazima uamini kwamba Mungu yupo. Hicho ni kigezo cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia. Sasa ndugu zangu, ili sio tatizo la watu wengi sana kuamini. Karibu kila mtu anaamini kwamba Mungu yupo. Karibu kila mtu anaamini kwamba Mungu yupo. Hata ukimwamsha usingizini atakwambia kwamba Mungu yupo. Hilo sio tatizo wala hiyo sio changamoto hata kidogo. Kwa wengi wanaamini kwamba Mungu yupo. Lakini kigezo cha pili ambacho ni muhimu na ndicho changamoto kubwa inatokea hapa, kwamba Mungu ni lazima uamini kwamba Mungu anaweza kufanya kila kitu. Sasa nimekwambia kigezo cha kwanza lazima uamini kwamba Mungu yupo, ambayo hiyo sio shida. Lakini cha pili kwamba huyu Mungu ambaye yupo sasa anaweza kufanya mangapi? Hapo ndipo penye mtihani. Unaweza kuamini kwamba Mungu yupo, hilo lisikuletee shida. Lakini huyu Mungu ambaye unaamini yupo sasa, kwamba anaweza kufanya mangapi? Hapo ndipo penye changamoto kubwa. Je, ni kweli unaamini kwamba anaweza kufanya kila kitu? Ni kweli unaamini kwamba huyo Mungu ambaye yupo anaweza kukusaidia kupata kazi? Ni kweli unaamini hivyo? Au ni kweli unaamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia kupata mke? Je, unaamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia kupata mume? Je, unaamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia kupona kwenye huo ugonjwa unaokusumbua? Unaamini kwamba Mungu anaweza kumbadilisha huyo mume wako uliyemkatia tamaa kabisa? Unaamini kwamba Mungu anaweza kumbadilisha huyo mke wako ambaye umekata tamaa kabisa? Unaamini kwamba Mungu anaweza kukupa economic breakthrough katika maisha yako ambayo huenda umeshakata tamaa kabisa? Kwa kifupi ni kwamba huyu Mungu ambaye yupo, ambaye unaamini yupo, je, anaweza kufanya mangapi? Hapo ndipo penye mtihani mgumu. Yupo mwingine ambaye anaamini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo fulani fulani, lakini mambo mengine haya mengine hapana. Kwamba anaamini Mungu anaweza kumpa chakula akala kila siku, lakini kwamba anaweza kupona hiyo hapana. Maana yake mtu anamwamini Mungu kwa sehemu. Ni rahisi sana tukajikuta tunamwamini Mungu kwa sehemu. Sasa ili Mungu ajidhihirishe katika maisha yako, ili Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu, ni lazima imani iwe balanced. Ni lazima kuwe na balance kwenye hii mizani. Upande mmoja kuamini kwamba Mungu yupo, na upande wa pili kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya kila kitu.
Maanake kuwe na balance. Isipo balance, hatutamuona Mungu akitokea kwenye maisha yetu. Sasa labda niseme hivi, haitoshi kusema kwamba unamwamini Mungu. Mungu anataka aone hiyo imani yako. Mungu anataka aone imani yetu. Mungu anataka tumuonyeshe hiyo imani yetu. Sasa leo ninataka kuzungumza mambo manne au namna nne ambazo zinaweza zikatusaidia tukaonyesha imani yetu kwa Mungu. Namna nne au mambo manne ambayo yatatuwezesha kuonyesha imani yetu kwa Mungu. Jambo la kwanza, tunaweza tukaonyesha imani yetu kwa Mungu kwa kutii maagizo ya Mungu. Kwa kutii maagizo ya Mungu. Hii ndio njia ya kwanza ambayo inaweza tukaonyesha imani yetu kwa Mungu. Tumesikia katika somo hili la pili likitueleza kuhusu miamba hii ya imani, na mmojawapo wa mtu ambaye anatajwa kama mwamba wa imani ni babu yetu Ibrahim, babu yetu Abraham. Huyo anatajwa kama mwamba wa imani, kwamba Abraham alimpendeza Mungu sana pale alipokuwa tayari kupokea maagizo ya Mungu na kuyatii. Abraham alimpendeza Mungu pale alipokuwa tayari kupokea maagizo ya Mungu na kuyatii. Tumesikia ndugu zangu katika somo hili kwamba alipoitwa na Mungu na kupewa agizo la kuondoka kutoka kwenye nchi yake kwenda asipokujua, Abraham alitii mara moja, alitii dakika moja, alitii. Abraham hakuuliza kwamba hivi Mungu, huko ninakokwenda ni salama kiasi gani? Hakuuliza swali hilo. Abraham hakuuliza kwamba huko ninakokwenda, je, kuna watu ninawafahamu au siwafahamu? Hakuuliza hata kidogo. Abraham hakuuliza kwamba Mungu, huko unakonipeleka hivi kuna network au hakuna network? Hakuuliza kwamba kuna maji au hakuna maji. Hakumuuliza Mungu hivi Mungu, kuna miundombinu huko? Hakumuuliza Mungu kama kuna huduma za jamii au hakuna huduma za jamii. Hakuuliza kama kuna malisho au hakuna malisho ya mifugo yake. Tukumbuke kwamba Abraham wakati anaitwa na Mungu kutoka kwenye nchi yake kwenda kwenye nchi nyingine, alikuwa ni tajiri sana, alikuwa na mifugo mingi. Kwa hiyo kwa kifupi, Abraham alishajiwekeza vizuri, alikuwa ana vitega uchumi vyake, ningeweza kusema hivyo. Alikuwa amejipanga vizuri sana kimaisha. Kwa hiyo ingeweza kuwa ni vigumu sana anapoambiwa na Mungu ahame, alafu anahama anakwenda sehemu ambayo haijui. Angeweza kubisha, angeweza kubishana na Mungu. Lakini Abraham alipopewa maagizo na Mungu, jambo la kwanza alitii maagizo hayo, akaondoka akahama. Alitii mara moja. Alitii kwa sababu aliamini kwamba huyu Mungu si tu kwamba yupo, lakini pia huyu Mungu ninayemwamini anaweza kunitegemeza. Aliamini hivyo. Aliamini kwamba huyu Mungu ninayemwamini anajua ratiba ya maisha yangu. Abraham aliamini hilo. Aliamini kwamba huyu Mungu anajua maisha yangu yanaelekea wapi, ana mpango kamili juu ya maisha yangu. Kwa alitii na akabaki kimya. Akabaki kimya. Ndugu zangu wapendwa, swali ninalotaka tujiulize ni kwamba hivi unampenda Mungu kiasi gani? Unampenda Mungu kiasi gani? Unampenda Mungu kiasi gani? Kumbuka kwamba kiasi unachompenda Mungu kitaonekana si kwa maneno yako, si kwa maneno tu, bali kitaonekana kwa kutii maagizo yake. Kutii huku sio lazima kuendane na kile unachokipenda. Sio lazima kuendane na kile unachokitaka. Hapana. Hautii tu kile unachokipenda. Hautii tu kile unachokitaka. Hautii tu kile ambacho kinakupa favor unayotaka. Hapana. Lakini tunatii hata yale ambayo tunaona kwa jinsi ya kibinadamu hayaendani na vile tunavyotaka. Tunatii mapenzi yake. Tunatii anachotaka Mungu na sio tunachotaka sisi. Unajua ndugu zangu, hata kwenye maisha yetu ya kawaida sana, kwenye maisha yetu ya kawaida sana, huwezi kusema kwamba unampenda baba yako alafu huna utii kwake.
Huwezi kusema kwamba unampenda mama yako alafu huna utii kwake. Huwezi kusema bwana unampenda mume wako, unampenda mke wako, alafu hauko tayari kumtii, hauko tayari kusikiliza maagizo yake. Huwezi kusema unampenda. Wewe daima ni kubisha tu, ni kubisha tu, ni kubisha tu. Kwa hiyo na sisi pia ndugu zangu, hatuwezi tukasema tunampenda Mungu, hatuwezi tukasema tunamwamini Mungu kama hatuko tayari kutii na kufuata maagizo yake. Kwa hiyo utii ni kipimo cha imani. Kutii maagizo ya Mungu ni kipimo cha imani yetu, kwamba unamwamini Mungu kiasi gani. Unamwamini na kumpenda Mungu unayemtii. Usipomtii ni dalili kwamba inawezekana humwamini au inawezekana humpendi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Tunaonyesha imani yetu tunapotii maagizo ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaonyesha imani yetu katika utoaji wetu. Katika utoaji wetu. Sasa hili ni eneo lingine muhimu sana katika kuonyesha imani yetu, katika eneo la utoaji. Unajua Abraham tunayemsikia katika somo hili la pili leo ni kielelezo kikubwa sana kwa jinsi alivyomwamini Mungu. Tunafahamu kwamba yeye na Sara walikaa muda mrefu sana, Sara mke wake, walikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Waliishi miaka mingi sana bila kupata mtoto. Tunafahamu kwamba Abraham alifikisha umri mkubwa sana, zaidi ya miaka 100, bado hajapata mtoto. Alisubiri mtoto kwa zaidi ya miaka 25. Sara naye alishakuwa ni mzee tayari. Lakini kwa sababu ahadi ya Mungu, ndugu zangu, inatimia, kwa sababu Mungu alimuahidi kwamba atampa mtoto, Mungu alitimiza ahadi yake kwa wakati wake. Kibinadamu aliona kwamba Mungu amechelewa sana. Unakumbuka hata Abraham alitaka kumsaidia Mungu kwa kwenda kuzaa na house girl. Mungu akamfuata akamwambia, mtoto niliyekuahidi atatoka kwenye kiuno chako na atatoka kwa Sara mke wako. Kwa hiyo baada ya kupata mtoto sasa, bila shaka furaha ilikuja nyumbani. Ni sawa sawa na watu wengi ambao wamechelewa kupata mtoto, wanapopata mtoto ni kama vile kuna mwanga umetokea, ni kama vile kuna nuru imetokea kwenye familia. Kulikuwa hakuna amani, ghafla kunakuwa na amani. Kulikuwa hakuna faraja, ghafla kunakuwa na faraja. Na ndio maana hata majina mengine wanawaita watoto hayo faraja, amani, ni kwa sababu kulikuwa hakuna amani. Sasa huyu kaleta amani, ni kwa sababu kulikuwa hakuna faraja. Huyu kaleta faraja. Mwingine anaitwa furaha, ni kwa sababu kulikuwa hakuna furaha. Amezaliwa, ameleta furaha kwenye nyumba. Kwa hiyo bila shaka Isaka alipozaliwa ilikuwa ni habari njema, ilikuwa ni furaha kwenye familia. Lakini baadaye Mungu akamtokea Abraham, akamwambia Abraham, unanipenda ndiyo? Akamwambia, naomba unitolee mtoto wako wa pekee Isaka kama sadaka ya kuteketezwa. Kwa Abraham nafikiri alijiuliza sana, akimshirikisha mke wake Sara hapata kaleka. Kwa hiyo akaamua atoke kwa siri aende kumtoa mtoto wake sadaka. Na wakati anamwambia Isaka, mwanangu, twende tukamtolee Mungu sadaka, beba kuni, beba kibiriti cha kuwasha moto, beba mafuta ya taa. Akabeba vyote. Wakati wako njiani, Isaka akamuuliza baba yake, baba, ninaona tuna kuni, ninaona tuna kibiriti, ninaona tuna kila kitu, lakini huyo mwanakondoo unayekwenda kumtolea Mungu sadaka ni nani? Yuko wapi? Ibrahim akamwambia Mungu atajitwalia. Alipofika pale kwenye eneo la kutoa sadaka, alipomshika Isaka, anataka amechomoa kisu, anataka kumchinja, sauti ikamwambia Abraham, Abraham, sasa nimetambua ya kwamba unanipenda. Sasa anamwambia, sasa nimetambua ya kwamba unanipenda. Kama hukuwa tayari kunizuilia mtoto wako wa pekee, sasa nimetambua ya kwamba unanipenda. Ndugu zangu wapendwa, unajua Mungu hakutaka tu kumwangamiza Isaka. Mungu hakutaka tu kumuua Isaka. Lakini kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta kwa Ibrahim. Kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta kwa Abraham. Alikuwa anapima kama Abraham imani yake imehama Kutoka kwa Mungu na kwenda kwa Isaka. Kwa Mungu alitaka kuangalia imani ya Abraham imesimama wapi. Je, bado imesimama kwake au imehamia kwa Isaka? Kwa alitaka kujua baada ya kumpata Isaka, je, bado imani na upendo wa Abraham kwa Mungu utabaki pale pale au utapungua na kuhamia kwa Isaka? Kwa lugha nyingine, Mungu alitaka kumpima Abraham kama yupo tayari kuingia kwenye levo nyingine ya baraka, kwenye hatua nyingine ya baraka. Na ndio maana akamwambia Abraham aliposhinda huo mtihani, akamwambia Abraham, Abraham, sasa nimetambua ya kwamba unanipenda. Sasa ninajua ya kwamba unanipenda. Kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza. Hutakuwa baba wa Isaka tena, utakuwa baba wa mataifa yote, kwa kuwa hukunizuilia mtoto wako wa pekee. Kukubariki nitakubariki. Ndugu zangu wapendwa, Abraham alionyesha upendo wake kwa Mungu kwa njia ya utoaji wake. Alitoa sadaka kubwa iliyomletea baraka kubwa. Alitoa sadaka kubwa ya mtoto wake wa pekee, na Mungu alipotazama sadaka hiyo akasema, haiwezekani, hii sadaka siwezi kuiacha bure, nitakubariki kwa baraka kubwa, uzao wako utasambaa duniani kote, utaitwa baba wa mataifa yote. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili tunamsikia Yesu akituambia kwamba mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kiasi cha sadaka unayoitoa kwa Mungu, iwe ni sadaka ya maisha yako, iwe ni sadaka ya mali zako, iwe ni sadaka ya hali yako, iwe ni sadaka ya muda wako, kiasi cha sadaka unayotoa kwa Mungu itaonyesha ni kiasi gani unamwamini Mungu. Kiasi cha sadaka unachotoa kitaonyesha ni namna gani unampenda Mungu. Kwa hiyo hiyo ni namna ya pili ambayo tunaweza tukaonyesha imani yetu kwa Mungu. Nimekwambia ndugu zangu, haitoshi kusema unamwamini Mungu. Mungu anataka aone hiyo imani. Anataka aone hiyo imani. Jambo la tatu, njia ya tatu ambayo inaweza kutusaidia kuonyesha imani yetu kwa Mungu ni kwa njia ya matendo yetu. Matendo yetu. Matendo yetu yanaweza kuonyesha imani kwa Mungu. Ndugu zangu, ukienda kwenye maandiko matakatifu, ukasoma ile Injili ya Marko, ile sura ya 5, mstari wa 25 mpaka wa 42, utakutana na habari pale ya mwanamke huyu aliyekuwa na shida ya kutokwa damu kwa muda wa miaka mingi sana. Haikuwa rahisi kwake huyu mama. Aliteseka muda mrefu sana. Alishatumia gharama kubwa sana kwenda kwa madaktari, kwenda kwenye hospitali mbalimbali, lakini hakupata mafanikio yoyote. Na unajua, kwa jinsi mila za Kiyahudi zilivyokuwa, zilikuwa ni mila ngumu sana. Mila za Kiyahudi zilikuwa, mtu mwenye tatizo kama hili alikuwa anaonekana ni najisi. Kwa alikuwa haruhusiwi kuonekana njiani, haruhusiwi kuonekana katikati ya watu. Kwa nini? Kwa sababu atawanajisi wale wengine. Alikuwa anaondolewa kabisa kwenye jamii, akaishi mbali peke yake. Na bila shaka huyu mama alikutana na haya yote. Alitakiwa kutembea kama anatembea karibu na watu, kama anatembea kwenye watu, alikuwa lazima ajifunge kengele kwenye mguu, ili kila akipiga hatua ile kengele inalia. Na watu wakisikia hiyo kengele wanajificha, wakijua kwamba kuna mtu najisi anapita, asije akawafanya najisi. Na kama hana kengele, alikuwa lazima akitembea apige kelele, mimi ni najisi, mimi ni najisi, mimi ni najisi, ili awaalati watu kwamba yeye ni najisi anapita, na watu wajitenge ili wasije kunajisika pamoja naye. Kwa huyu mama alikutana na haya yote, alitengwa na jamii yake, na adhabu ilikuwa ni ngumu sana, kwamba akionekana ametoka nje na yeye ni najisi, akajichanganya katikati ya watu, adhabu yake ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo huyu mama aliyatafakari haya yote. Alijua kwamba nikitoka hali yangu ni mbaya, lakini alisikia habari za Yesu, akajua nikitoka nikikutana na Yesu sitabaki nilivyokuwa tena. Kwa hiyo bila shaka alihesabu gharama, gharama ya kutoka, na baraka ya kukutana na Yesu. Alipohesabu gharama, akaona baraka ni kubwa kuliko gharama. Huyu mama akaamua kuchukua hatua ya imani, akasema nitamtafuta Yesu. Aliposikia Yesu anapita, unakumbuka Yesu alikuwa anazungukwa na watu wengi sana, wakati mwingine 4,000, 5,000, tena wanahesabu idadi ya wanaume. Na tunajua kwenye mkutano mkubwa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa Yesu alikuwa anazungukwa na watu wengi sana. Yule mama akatazama, kila mmoja anamuomba Yesu huku juu, anamwambia Yesu nisaidie familia yangu, Yesu nisaidie hiki. Kila mmoja anamtazama Yesu kwa juu, amtazame Yesu, amsikilize. Huyu mama akasema nitatumia nafasi hii, nitakwenda nitagusa upindo wa vazi lake. Nikigusa upindo wa vazi lake tu nitapona. Huyu mama akachukua hatua ya imani, akatoka akaenda. Wakati watu wanamtazama Yesu huku juu, yeye akainama chini, akaanza kupangua miguu ya wale watu, akafika mpaka kwa Yesu. Alijua naye akienda moja kwa moja juu juu, wale mafarisayo wale na wale waandishi watamuona, watamzuia kufika kwa Yesu. Kwa hiyo akaamua kwenda chini chini. Alipofika akaona pindo vazi la Yesu hili hapa, akagusa pindo la Yesu. Ghafla Yesu akasikia nguvu zimemtoka, akaruka, akasema kuna mtu amenigusa. Watu wakaanza kumwambia pale, Bwana, watu wanakugusa hapa muda wote, ndio unagundua sasa hivi? Yesu akasema hapana, mguso nilioguswa nao sasa hivi si wa kawaida. Hawa watu wengine wote wananigusagusa, hawachukui kitu kwangu, lakini kuna mtu amenigusa kwa mguso wa tofauti, nguvu zimenitoka. Yule mama akajicheki, akaona kashapona. Akasema hata nikitoka hapa hawana ushahidi kwamba mimi nilikuwa mgonjwa, wakienda kunipima wananikuta nimepona. Akatoka akasema kweli yote. Alafu maandiko yanasema Yesu alipoiona imani yake akamwambia, mama, umepona msiba wako, usiwe na shida hii tena. Yesu alipoiona imani yake, aliionaje imani? Maanake imani inaonekana. Na huyu mama alionyesha imani kwa matendo ya kuto kukubali kitu chochote kimzuie kwenda kwa Yesu. Kuto kukubali kitu chochote kimzuie kwenda kwa Yesu. Ndugu zangu, naomba nikuulize swali. Hivi ni nini kinakuzuia wewe kwenda kwa Yesu? Ni nini kinakuzuia kuchukua hatua ya imani ya kukutana na Yesu? Nini kinakuzuia? Nini kinakuzuia usiende kanisani? Nini kinakuzuia? Nini kinakuzuia ukienda kanisani usikomunike, usimpokee Yesu katika Ekaristi Takatifu? Nini kinakuzuia usimpokee Yesu? Nini kinakuzuia? Nini kinakuzuia? Ni kikwazo gani kinakuzuia usiende jumuiya? Ni kikwazo gani kinakuzuia usisamehe? Ni kikwazo gani kinakuzuia usiachilie kinyongo hicho na maumivu hayo? Nini kinachokuzuia? Chukua hatua ya imani kama huyu mama. Hakukubali chochote kimzuia kufika kwa Yesu. Hakukubali sheria za Kiyahudi zilizo ngumu kiasi gani. Hakukubali zimzuie kufika kwa Yesu. Alichukua hatua. Alijua kuna gharama kubwa, lakini aliona baraka ni kubwa kuliko gharama, na huyu mama alipona. Kwa hiyo alionyesha imani yake kwa njia ya matendo. Hiyo ni njia ya tatu. Tunataka kumwonyesha Yesu imani yetu. Yesu anataka kuona imani. Haitoshi kusema unamwamini, anataka aone hiyo imani. Njia ya nne ya kumwonyesha Yesu imani yetu ni kwa njia ya maneno yetu. Tunaweza kumwonyesha Yesu imani yetu kwa jinsi tunavyosema, kwa maneno yetu. Unakumbuka yule akida aliyekuwa na mtumwa wake anaumwa kwenye Injili ya Luka. Alipokutana na Yesu, alimuomba Yesu, akamwambia Yesu, wewe sema neno tu, ukisema neno tu mtumishi wangu atapona. Akamwambia, mimi ni akida, nina watu wenye mamlaka chini yangu, nikisema huyu fanya hivi anafanya, nikisema huyu nenda hapa anaenda. Akasema, kama mimi niliye mwanadamu akida nina mamlaka ya kumwamrisha mtu fanya hivi na akafanya, wewe Yesu ni Mungu, wewe sema neno tu, huhitaji kuingia kwenye dari yangu, huhitaji kuingia kule nyumbani kwangu. Wewe sema neno, tamka neno tu. Ukitamka neno tu, mtumishi wangu atapona. Yesu akasema, sijawahi kuona imani kubwa namna hii.
Alionaje hiyo imani? Manake imani inaonekana. Hapa imani ilionekana kwa njia ya maneno ya yule akida. Ilionekana kwa njia ya maneno ya yule akida. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anataka kuona imani yako kupitia maneno yako. Anataka kuona imani yako. Manake kinywa chako kinatoa nini? Kinywa chako kinasema nini? Kinatoa maneno ya imani, kinatoa maneno ya kuleta matumaini, kinatoa maneno ya kujenga. Vipi ukifungua kinywa chako nini kinatoka? Ukifungua kinywa chako, je, unabariki? Ukifungua kinywa chako nini kinatoka? Je, ukifungua kinywa chako kinaleta upatanisho au ndio kinachonganisha? Kwa bahati mbaya, ndugu zangu, kuna watu asilimia kubwa sana maneno yao ni kujilaani tu, maneno yao ni kujikatisha tamaa tu. Utasikia anasema mimi ni wa hivi hivi tu, mimi sijui kama nitafanikiwa, mimi sijui kama nitaolewa, sijui kama nitaoa. Unamsikia ana sijui kama nitafaulu, sijui kama nitafaulu, sijui kama nitavuka kwenye hili jaribu, sijui kama nitavuka. Mwingine anasema sijui kama nitapata mtoto, sijui kama Mungu ananiona, sijui kama watoto wangu watasoma, sijui kama nitafanikiwa kujenga, sijui kama nitapata biashara, sijui kila siku unajilaani, kila siku unajisemea maneno ya kujikatisha tamaa. Lakini kumbuka, maneno yanaumba, maneno huwa yanaumba. Kwa hiyo tamka kwa imani, tamka kwa imani ili uumbe hilo neno. Kumbuka maandiko matakatifu, ndugu zangu, yanatuambia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ataishi kwa imani. Nimalizie kwa kukuuliza swali, ndugu zangu, kwa kukuuliza swali kwamba imani yako umeiweka wapi? Imani yako umeiweka wapi? Unajua imani unaweza kuwa nayo ukaimisplace, ukaiweka mahali ambapo haipaswi kuwepo. Unaweza kuwa na imani ukaiweka kwenye akili zako. Unaweza kuwa na imani ukaiweka kwenye elimu yako. Unaweza kuwa na imani ukaiweka kwenye biashara yako, kwenye watoto wako, kwamba mimi sina shida bwana, kwa sababu nimesoma. Mimi sina shida bwana kwa sababu nina biashara kubwa. Mimi sina shida bwana kwa sababu nina pesa nyingi. Mimi sina shida bwana kwa sababu nina watoto wamesoma. Mimi sina shida bwana kwa sababu nimeoa au nimeolewa. Kwa hiyo mtu ana misplace imani kutoka kwa Mungu, anaiweka kwenye baraka ambazo Mungu kamjalia. Sasa usifanye kosa hilo kamwe, kwa sababu Mungu anapokubariki, usifanye kosa hili. Mungu anapokubariki, usihamishe imani kutoka kwa Mungu kuipeleka kwenye ile baraka aliyokupa Mungu. Kama vile Abraham, Mungu alipombariki, Mungu alitaka kuangalia, je, Ibrahim amehamisha imani kutoka kwangu kuipeleka kwa Isaka? Akaenda kumtingisha Isaka. Na ndio Mungu anachofanya. Unapohamisha imani kutoka kwa Mungu ukapeleka kwenye kitu kingine chochote, Mungu huwa anaenda kutingisha hicho kitu. Ukiweka imani, ukihamisha imani kutoka kwa Mungu ukaweka kwenye biashara yako, Mungu atatingisha biashara yako. Ukiweka imani kwenye mashamba yako, atayatingisha hayo mashamba yako. Mungu atatingisha kule ambako umehamishia imani yake ukaweka huko. Tukumbuke ndugu zangu, imani isipoonyeshwa inapoteza thamani yake. Imani isipowekwa kwenye matendo inapoteza thamani yake. Hata Yakobo amesema imani bila matendo imekufa, maana yake inapoteza thamani yake. Unajua wakati mwingine imani nina usipoiweka kwenye matendo, usipoionyesha haina maana. Ni sawasawa na hela iliyoshuka thamani. Sasa wale wa Tanzania watanielewa. Miaka kama 30 iliyopita ulikuwa ukienda na 10,000 sokoni, labda ulikuwa au 20,000, huenda ulikuwa unaweza kujaza pickup, unajua. Lakini 20,000 hiyo hiyo ukienda nayo sokoni leo, hata mfuko wa Marlboro haujai. Haujai, labda uweke matikiti maji tu. Nini kimetokea? 20,000 ni ile ile. Tatizo nini? Imeshuka thamani, imeshuka thamani. Unaweza kuwa na imani lakini ikawa imeshuka thamani. Kwa nini? Kwa sababu hiyo imani hauionyeshi kwa Yesu. Yesu anataka uionyeshe hiyo imani aidha kwa kutii maagizo yake, Aidha kwa kutoa katika utoaji wako, kwa maneno yako, kwa matendo yako. Yesu anataka aone imani. Imani yako iko wapi? Onyesha imani yako ili imani yako ipande thamani, imani yako ipande kiwango. Ndugu zangu wapendwa, katika Dominika hii ya leo tumwombe Mungu atujalie neema, neema ya kuweka imani yetu kwa Mungu, tukitambua kwamba imani inayompendeza Mungu lazima iwe na vigezo viwili. Uamini kwamba Mungu yupo, lakini huyo Mungu anaweza kufanya kila kitu kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako. Usimwamini tu eneo fulani na eneo fulani. Muamini anaweza kufanya kila kitu kwenye maisha yako, alafu mpe nafasi. Ndugu zangu, mimi huwa ninaamini Mungu anatamani, kiu alionayo Mungu ya kujidhihirisha kwenye maisha yetu ni kubwa kuliko kiu tulionayo ya kutaka kumuona akijidhihirisha kwenye maisha yetu. Anachotaka ni nini? Mpe nafasi. Mpe nafasi. Mpe nafasi Yesu. Atajidhihirisha, atajifunua katika maisha yako. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza na kutakia yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.